Wapenzi wasikilizaji wa Dainc TV, leo tutapenda kuzungumzia tukio ambalo lilitokea katika game ya Simba na Azam ambapo goli la Obrey Chirwa linaonekana kuwa ni offside. Kiukweli kabisa goli lile ni offside kutokana na sheria namba 11 kusema kwamba mchezaji anakuwa offside endapo atanufaika na eneo ambalo atakuwepo kabla ya mpira kupigwa. Ukienda kuangalia kabla mpira haujapigwa na Richard kwenda kurebound kwa golikipa wa Simba ambaye ni Aishi Manula, tunaona kwamba Obrey Chirwa alikuwa katika eneo la kuotea pamoja na wenzake wawili. Kwa hiyo wachezaji watatu wa Azam walikuwa katika eneo la kuotea kabla mpira haujatoka kwa Richard. Na baada ya mpira kupigwa na Richard, golikipa Aishi Manula aliutema ule mpira ukaenda kwa Obrey Chirwa ambaye alifunga goli. Hivyo basi tunasema kwamba kutokana na kwamba alikuwa katika eneo la offside kabla mpira hujapigwa kutoka kwa Richard, atahesabika kama amekuwa katika eneo la kuotea kutokana na kwamba amenufaika na eneo ambalo alikuwa amejiposition. Hivyo ile ni offside clear, na sifa zimwendee mwamuzi wa pembeni Jones Rukia kwa kuitafasiri sheria namba 11 kwa usawa kabisa na kwa kusimama eneo ambalo limwezesha yeye kuona tukio lote kwa uzima. Mimi nitaendelea kumsifu sana Jones Rukia, amekuwa ni mwanamke ambaye anaifanya vizuri sana kazi ya urefarii na kuzitafsiri vizuri kabisa sheria 17 za mpira. Sheria namba 11 ameitendea haki katika tukio hili hapa bila ushabiki bila nini, goli hilo lilikuwa ni offside clear. Kwa wapenzi wa wasikilizaji wa Dainc TV, nadhani tumeelewana. Mimi kama mchambuzi wenu MC Dainc, niwaombe tu msubscribe.